Naweza kusema kwamba ziara yangu ilikuwa ni kuja kujiridhisha na maeneo ambayo wananchi wake wamelalamikia baada ya serikali kuwa imefuta mashamba yao. Ufutaji huu ulifanyika mwaka 2015. Mashamba 17 yalifutwa na kati ya hayo 17, 12 wenyewe walilalamika. Wakasema tayari wana maendelezo kwenye maeneo yao, lakini wameshangaa kuona wanafutiwa. Kwa kama serikali inayojali pia haki ya mtu, kabidi tuweze kuona. Mheshimiwa Rais alikuwa ameyafuta kwa sababu yamefutwa haya mashamba 2015 tarehe 28 mwezi wa 5, na ndio maana mabango yale yakawekwa. Lakini kutokana na kilio cha wananchi ambao wamedai kwamba maeneo yao yalifutwa kimakosa na maendelezo yapo, ikatulazimu kama wizara kuja kujiridhisha na maeneo. Na katika yale 12 ambayo tumepitia, tunaona kabisa mashamba 6 yalikuwa na maendelezo kabisa na yapo na tumeyaona. Mojawapo ni hili ambalo tunaliona hapa, ukiona hiyo miti ya mitiki ambayo iko nyuma yangu. Lakini mashamba 4 hayajaendelezwa katika utaratibu ule. Moja ni la yule bibi tuliotoka, lakini mashamba mawili tayari yamevamiwa, kama lile ambalo tumetoka pale kwa Disanyara, yule anaitwa Disunyara, tayari alishauza mwenyewe na watu wamejenga mle, ziko kama familia tatu ambazo tumeona majengo yamejengwa pale. Sasa katika hali ya namna hiyo, kama serikali inayojali wananchi wake, tukaona ni vizuri kusikiliza kilio. Mheshimiwa Rais aliona ni muhimu kilio hiki kisikilizwe ili haki ya kila mmoja itendeke. Kwa tulichoweza kufanya kama wizara ni kuja kujiridhisha na kilio cha wananchi. Ni kweli wanalalamika kwamba wameonewa katika hali hiyo, na mimi nimekuja nimeona kweli walionewa. Ukiangalia hapa we mwenyewe unaona mashamba mawili yale mengine tumeona minazi iko chungu mzima, nyingine ina miti ya miembe, ina michungwa. Wameendeleza kulingana na maombi waliokuwa nayo. Mwingine alikuwa ameshaweka tayari utaratibu wa kuomba mabadiliko ya matumizi ya eneo lake baada ya kuwa eneo la mji, amejenga na shule pale. Kosa alilolifanya yeye pale ni kwamba alikuwa hajasalenda ile hati yake ili aweze kubadilishiwa matumizi, lakini taratibu zote mpaka kukubaliwa kuweza kuweka shule alikuwa ameshakubaliwa, lakini bado mtumishi akaendelea na utaratibu wa kutaka shamba lile lifutwe. Sasa kitu kama hicho, kama kwa serikali inayojali lazima kufuatilia. Kwa mimi ninachosema katika hili, haki katika ufutaji kwa haya mashamba haikutendeka kwa sababu watu wamefanya kazi wakiwa ofisini, hawajafika kwenye site na kuona maendelezo yaliyopo, na wananchi wale walikuwa na haki ya kulalamika ili waweze kupata haki yao. Na mimi kwa sababu nimejiridhisha, nimeona uhalisia wa maeneo yao, basi taratibu za kiofisi zitafanyika kama ambavyo taratibu wa kufuta ulifanyika, basi na taratibu zingine zitafanyika. Lakini katika yale maeneo ambayo yalikiuka taratibu, nimewaelekeza halmashauri waweze kuendelea na utaratibu ambao upo na unakubalika katika kuyapanga upya, na priority wapewe wale ambao tayari walishaweka makazi, kwa sababu wengine walishavamia pale, na huwezi kusema leo na waondoa familia zote zile ili upange upya. Kwa hiyo watafanya utaratibu waweze kugawa kwa taratibu za kawaida na waweze kulipa gharama zote zile za umilikishaji. Kwa hilo ndo kubwa ambalo naweza kusema kwamba kama serikali tutalisimamia kuona kila mtu haki inatendeka. Kwa aliyevunja sheria basi, kwa sababu mambo yote yanakwenda kitaratibu. Ile sheria yetu ya ardhi ya 1999, ukienda kwenye ile ibara ya 45 inataka kuweza kuona yale makosa ni makosa gani yaliyokiukwa. Ukienda 46 unampiga faini kama kuna makosa ambayo ameyafanya, amekiuka taratibu za kwenye hati yake, unampiga faini. 47 inatutaka pia tujue basi kama amefanya makosa yale, je, hayawezi kurekebishika? Na kama anaweza kurekebishika, anarekebisha alafu anaendelea. Ukiingia kwenye ibara ya 48 inataka sasa we kabla kufuta ujiridhishe ni kweli amekiuka taratibu hizo. Lakini wenzetu wameacha section zote kuanzia 45 akarukia ya 49 ya kufuta. Lakini unafuta kitu kama hiki, si unataka kuitia hasara serikali. Hapa tukianza kuthaminisha ardhi ya hapa na hii miti iliyopo, maanake serikali ilikuwa inaingia hasara. Hasara kubwa tu katika kutaka kulipa fidia, na kote tulikopita kuna fidia kubwa. Kwa hali hiyo, kwa kweli inabidi tukalifanyie kazi kama ofisi, kama wizara, ili makosa kama haya yasijirudie. Na wengine wanaweza kupata ugonjwa wa moyo kwa kuwekewa bango tu lile. Unaona tayari hapa nimeshaumia. Kwa hiyo serikali ya awamu ya 5 chini ya Dr. John Pombe Magufuli inahakikisha haki ya kila mwananchi inapatikana na inatendeka, na hakuna dhuluma itakayofanyika kwa mtu ambaye ametoa jasho lake na amezingatia zile taratibu zote alizotakiwa kufanya.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.